Mkuu wa Mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuwasaka na kuwakamata watu wote wanaotuhumiwa kuhusika na jaribio la mauaji ya watu wanne ambao walipigwa na kuwachoma moto katika kijiji cha Mwamabondo, kata ya Loya, wilayani Uyui mkoani humo kwa tuhuma za kishirikina. Mwanri amesema vitendo vya wananchi kujichukulia sheria havikubaliki na kuvumilika hata kidogo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Doto Elias.
Jaribio la kuuawa kwa watu wanne wote wanawake kwa kuchoma moto na kupigwa sehemu mbalimbali za miili yao wa kijiji cha Mwamabondo linafuatiwa na ile iliyotokea hivi karibuni huko wilayani Nzega ambapo watu watano wote wanawake waliuawa kwa kuchoma moto kwa tuhuma za kishirikina.
Tukuwajua kwamba ni wakina nani. Wanatupiga, wanatupeleka kwenye machaka, kutuwekea makuni, watuchome moto.
Wakawaambia wanawake wengine waondoke kabisa waende nyumbani. Wakatupeleka polini. Wakikufikisha huko wanakukalisha, wanaleta machaka, majani, wakawasha moto, wakaanza kunichoma moto. Walipoona polisi ndio wakatufungulia kila mmoja. Mapacha haya wamenichoma moto.
Walinichoma, lakini moto ulikuwa unazimika. Ulipozimika wakasema tuende petroli, wakaenda kimoja.
Kama hivi tutaisha, maana watu kukamatwa tu bila idhini yoyote kwenda kuanza kuchoma moto tu. Tunaomba serikali itusaidie sana.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya Kitete Daktari Nasoro Kaponta anakiri kuwapokea majeruhi.
Majeruhi hawa wote wako wodini na wanaendelea na matibabu na hali zao zimeimarika ukilinganisha na jana tulivyokuwa tukiwapokea. Kwa kama itabainika kwamba kuna mgonjwa ambaye atahitaji referral, basi nafikiri tutafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi jinsi tunavyowaona, hali zao zinaimarika na tuna imani kwamba tutaweza kuwatibu hapa hapa mpaka watakapopewa ruhusa.
Pamoja na kukiri kupatiwa huduma bora za matibabu, wanandugu wana maombi kwa hospitali ya rufaa ya Kitete.
Uongozi wa hospitali hii ituamini, angalau matibabu yaendelee, hata tuje tusomewe bili, wanaweza tukagawana bili.
Mganga mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Gunini Kamba amekubali ombi hilo.
Tutaendelea kuwahudumia mpaka hapo watakapopona kabisa, na swala la kuja kulipa deni watakuja kulipa baadaye, lakini sisi tutatoa huduma mpaka watakapopona kabisa.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa ameagiza kukamatwa kwa watu wanaotuhumiwa kuhusika na tukio hilo.
Lakini kwamba kutakuwa kuna makundi ya watu ambao wanajiamulia tu wenyewe kuchukua sheria na kuondoa hata maisha ya watu, jambo ambalo halivumiliki na jambo ambalo halikubaliki. Na wakati huo kuwataka viongozi wetu walioko katika ngazi zote, kwa upande wa vitongoji na vijiji na katika level ya kata, wote kuchukua hatamu na kusimama katika nafasi zao kuhakikisha kwamba wanasaidiana na jeshi la polisi katika kuwatia nguvuni wale wote ambao wanajihusisha na matukio ya mauaji katika maeneo yetu, na wale wote ambao wamehusika na jambo hili, nasema kwamba sisi hatutaliacha hiyo hiyo yenyewe, na kisha wote tunawatia nguvuni.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.